Wananchi wawakamata watu ambao wanasadikika kuwa ni watekaji ambao waliingia kwa wananchi, yani uraiani, huku akiwa amevaa nguo za kawaida kabisa, kisha wakaanza kuwakamata watu bila sababu. Jambo hili lilifanya wananchi kupandwa na hasira na kuanza kuwawakia. So wananchi bwana, kwenye hii video walizuia uhuni maeneo huko Gongo la Mboto, ambapo kuna watu walovaa kiraia waliingia mitaani na kuanza kukamata watu bila kujitambulisha. Ndipo raia wakaingilia kati na kuzuia ukamataji huo. Bila shaka umma umejitambua na umeamua kujilinda. So baada ya watu wengi kuwa na potea katika mazingira ya kutatanisha, kwa hiyo sasa hivi wananchi kidogo wamepata akili ya kuelewa kwamba hapa tugome, hapa tusigome. Kwa hiyo hii ndio video ambayo imeibua ukakasi mwingi sana. So itazame jinsi ambavyo wananchi hawa walivyo fight mpaka kuzuia tukio hili, alafu drop comment hapo mbele uniambie unaamini kwamba kwa mwendo huu, je, utekaji utakuwa na nafasi kubwa nchini kama wananchi wataamua kuwa kama hawa wakazi wa Gongo la Mboto? Je, utekaji unaweza kuwa tena tishio hapa nchini?
Sijui wanakamata nini? Yaani mtu ajitambulishi na huyu kielele huyu aliyevaa miwani huyu. Wewe. Washusheni watu wanapiga simu. Mnakamata watu, sio kitambulisho unamkamata mtu. Hapa wewe wamekwambia ni watu gani? Wewe binti wamekwambia ni watu gani? TRA anatakiwa atoe kitambulisho au upumbavu wanaofanya. TRA mtu atoe kitambulisho. Wewe unakuja tu umetoka wapi unakuja kukamata kamata watu. Ndio maana mnakuja kwa kampuni yako na magari watu wanapigwa.
Aje akamate mwenyewe, sio hivyo
Upumbavu. Wewe umefanya busara. Mmemkamua binti, mmemkamata una kitambulisho kama nani? Yeye mkamata na kitambulisho kama nani? Mtu mwenyewe na kitambulisho. Wamenyosha na kitambulisho umetoa.
Wewe una kitambulisho?
Wewe ulitoa kitambulisho? Una kitambulisho gani kimetoka? Mwenye biashara matatu akipaki kitambulisho. Mimi siji huko nitabidi kwenye tope. Toeni vitambulisho ujieleze. Serikali inasemaje? Waelimisheni. Leo unakuja kukamata mtu. Muulize aliyeshuka kumkamata huyo binti kajieleza kama nani? Tumekaa tunamwangalia muda wote. Hajatoa kitambulisho. Alafu unamkamata unamkamata. Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani? Au wewe mjomba umekaa pembeni, najua ni staff. Ni afisa wewe. Wewe labda kama nani? Hebu tuangalie kitambulisho. Mbona mtoe wakati mnakamata? Leta kitambulisho, leta tuangalie. Hebu hicho kitambulisho tuangalie. Leta acha kwako tujue ni nani.
Huyu nani? Mimi kitambulisho cha nini?
Wewe
Sasa mimi na mdogo wangu sasa kitambulisho cha mtu babu. Babu haona sikia blaza.
Muulize aliyekuja kukamata pale
Ngoja nichukue na namba mimi.
Babu.
Alafu na mkiwakamata mnaenda kuchukua rushwa 50 50. Yaani wa kwenda kule rushwa 50 wanachukua. Mnawachukua nini? Waelimisheni, sio mwakamate kamata ovyo ovyo. Serikali yenyewe inasema kuna ugumu wa muelimishe. Sio mkamate, sio funge duka. Kwa hiyo kumbe wewe ndio in charge hiyo operation unaiendeshaje watu watoe vitambulisho? Hiyo operation unaifanyaje watu watoe vitambulisho? Sasa changamoto ikoje? Wewe si in charge, uliza operation wanafanyaje? Na nyinyi mjomba kelele chenu ndio maana mnapoteza magari nyie. Unakodishwa unaenda tu. Watu wameshachoka sasa hivi, lakini mambo ya ajabu ajabu. Watu wameshachoka. Wana fikiri kuwakamata watu mnaenda kwenda mnatoka kidogo.
Yaani umekutana na watu waelewa, ingekuwa vipi? Yaani sijui mngetokaje hapa.
Mtu unakuja na gari hii sio ya serikali, unakuja unakamata kamata watu. Gari ya serikali.
Na hiyo operation mmeripoti kituo gani mpaka Hii gari ya kukodi.
Gari imekodiwa hii. Gari imekodiwa ile
Hawa hapa wewe.
Changamoto yaani pale ungeniuliza mimi, sio tukonana pale. Ungeniuliza mimi nakwambia basi mimi yaani mimi hapa labda mnitie mnyau. Yaani kama sio mnyau mimi siondoki. Yaani mnyau ndo nitamuelewa.
Watu tulipoteza watu Oktoba 29 hivi hivi. Oktoba 29 tulipoteza watu.
Mchanganye sisi bwana. Sasa mnamkamata leseni anayo, mnamkamata nini? Mnauliza leseni mkakosa.
Ametoka mkoani
Gari
jana, leo mtoto ameambiwa tulia, ametulia zake hapa anakunywa chai, wanamchukua amekosa nini?
Kama mdogo wako utafanya nini?
Leseni mnaonyeshwa, mtaki, mnataka nini?
Leseni wanayo, mnamkamata.
Leseni mnaonyeshwa, mnataka nini?
Leseni wanayo. Leseni inakuja hapa mtafanya nini? Wewe dogo, kuna dogo ni mgeni, yani mshamba kabisa, yani anachokijua. Walimchukua tu akamweka ndani ya gari, yani hata kitambulisho, yani walikuja tu, yani hata kitambulisho bwana, sisi tuko hivi na hivi, kitambulisho hiki hapa hamna.